Leo Akili alicheza na rafiki zake vifaranga. Alitaka kuwajengea nyumba, lakini hakufanikiwa. Sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili.
Hello, Akili.
Hello, Akili.
Hello, friends. Oh, wow. Look.
Jamani, ona kisiwa kile kilivyo kizuri. Itakuwa raha sana kukitembelea, eh? Bush Baby anataka kwenda kwenye kisiwa, lakini kipo mbali sana, hawataweza kuogelea.
Wow.
Oh, I have an idea.
Happy Hippo ana wazo zuri. Wanaweza kutengeneza gari linalopaa litakalowafikisha kwenye kisiwa kizuri.
Yes! Good idea, Happy Hippo.
Itakuwa kazi ngumu, inabidi watumie vipaji vyao vya kipekee. Sisi wote tuna vipaji. Bush Baby, unaweza kufanya nini?
Yes, Bush Baby, you can draw.
Draw?
Draw ni kuchora kwa Kiingereza. Bush Baby anaweza kudraw.
Aha! Draw! Yes, Bush Baby can draw.
Ehe, sasa tufanye hivi. Tuanze kwa kuchora ardhini hili gari linalopaa ili tujue tunajenga nini, sawa?
Yes, draw, Bush Baby. I can draw, yes I can. I can draw, yes I can. I can, I can, I can. I can, I can, I can. Yes, I can.
Sasa wanajua gari linalopaa linabidi liweje. Ni muda sasa wa kulijenga. Ehe, kwanza wanabidi watafute vifaa vya kujengea.
Ah, I can help. I can climb.
You can climb.
Climb ni kupanda kwa Kiingereza. Little Lion anajua sana kupanda. Anaweza kupanda mti mrefu ili aone mbali. Juu ya mti ataona mbali na kujua wapi kupata vifaa vya kujengea gari linalopaa.
Go, little lion, go! I can climb, yes I can. I can climb, yes I can. I can, I can, I can.
Oh, jamani! Little Lion anajua kweli kupanda mti. Ona anavyopanda huu mti mrefu.
Wow!
Little Lion ana macho mazuri. Anaweza kuona mbali toka juu ya mti. Anaona vifaa wanavyoweza kutumia kutengeneza gari. Akili anafikiri. Ehe, Akili anaweza kufanya nini?
I can run!
Yes, Akili, you can run.
Run, Akili, run! Run, Akili!
Wow! Akili anakimbia kwa kasi.
I can run.
Inaonekana ni vifaa vizuri vya kujengea, lakini viko vingi.
Help!
Akili hawezi kuvibeba hivi vifaa peke yake. Anahitaji msaada kutoka kwa mtu mwenye nguvu.
Help! Oh, Happy Hippo, you can help.
Yes, yes, I can help.
Ndiyo Happy Hippo, nenda kamsaidia Akili.
I can help you, Akili.
Sawa kabisa Happy Hippo. Rafiki huwa wanasaidiana. Kumbukeni neno help ni saidia kwa Kiingereza.
Thank you, Happy Hippo.
Wanaweza kubeba vifaa vingi wakisaidiana.
I can help, yes I can. I can help, yes I can.
Wow, safi sana Akili na Happy Hippo. Mmesaidiana kubeba vifaa vya kujengea gari linalopaa.
Oh, wow. Well done. Wow.
Nafikiri ni muda wa kuanza kujenga.
Yes, let's build.
I can build.
Ndiyo Happy Hippo, unaweza kujenga. Sasa gari linalopaa linahitaji sehemu ya wote kukaa.
Aha! Look!
Sawa kabisa, hilo gogo litasaidia.
I can build too.
Kweli Little Lion, wewe pia unaweza kujenga. Sasa katafute matairi ya gari linalopaa.
I can build, yes I can. I can build, yes I can. I can, I can, I can. I can, I can, I can. Yes I can.
Ehe, Bush Baby, na wewe unaweza kujenga? Ehe, tunahitaji upanga wa feni utakaowezesha gari kupaa.
Oh, wow!
Wow! Well done, Bush Baby.
Well done, Bush Baby.
Gari linalopaa linahitaji kitu kingine. Kitu gani hicho? Ehe, mabawa.
I can build. Look!
Good job, Akili.
Wow, kazi nzuri Akili. Umetumia vifaa vyote kutengeneza mabawa mazuri. Yanaonekana mazito. Labda rafiki zako wanaweza kukusaidia kupachika hayo mabawa.
I can help you, Akili.
I can help too. I can help, yes I can. I can help, yes I can. I can, I can, I can. I can, I can, I can.
Safi sana.
Yes, I can.
Mkisaidiana inakuwa rahisi sana kubeba vitu vizito.
Yay! Well done, everyone.
Nina uhakika gari lenu litakuwa linaweza kuwapeleka kwenye kisiwa cha maajabu mazuri.
Let's go!
Yay!
Oh, look! I can fly, yes I can. You can fly, yes you can. I can, I can, I can. You can, you can, you can. Yes, we can.
Tujaribu kutua taratibu, Bush Baby.
Akili.
Mother? Let's find the rainbow. Let's go!
Yay! Oh, look! There!
Good job, Bush Baby.
Je, mnaweza kufanya nini kutengeneza picha nzuri kwa kutumia karatasi na peni?
Draw! Draw!
Safi sana. Na unasemaje kusaidia kwa Kiingereza?
Help! Yay! Bye, friends!
Bye, Akili!
Bye, Akili!
Ni muda wa Akili kuamka. Atajenga nyumba ya rafiki zake vifaranga kwa kutumia ujuzi alioupata Lala Land. Na ikifika usiku ataonana na rafiki zake wa Lala Land na watafanya vitu vingi vya kushangaza.
Hey there, friends. What time is it?
It's time for the alphabet!
A ni kwa Akili, a a a Akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Ch ni kwa chura, tumchoe chura. D ni kwa dafu, d d d d dafu. A B C D kuimba.
Kengele, tuisubiri herufi K, inahitajika sana ke.
K, K.
Inakuja ke, imekaribia ke, inacheka ke, inarusha mateke, mateke. Kaeni, rukeni, kamata, kamba, kaeni, rukeni, kamata, kamba. Ka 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 ka.
Kitabu, kitabu.
Ka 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 ka.
Kasuku, kasuku.
Ka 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 ka.
Kichwa, kichwa.
Ka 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 ka.
Kuku, kuku.
Ka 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 ka.
Karoti, karoti.
Ka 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 ka.
Komba, komba.
Ka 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 ka.
Kimbia!
Bush Baby yuko tayari kuchora. Chukua karatasi na penseli, chora na Bush Baby. Leo tujaribu umbo jipya. Tuchore mraba. Je, unajua kuchora mraba? Mraba ni umbo lenye pande nne sawa na kona nne. Bush Baby, unaweza kufikiria kitu chenye umbo la mraba? Sawa kabisa. Nyumba inaweza kuwa na umbo la mraba. Vizuri. Na hizi pia zina umbo la mraba. Unataka kujaribu kuchora mraba? Tujaribu kuchora mraba wetu ili ucheze nao. Sasa jaribu kuchora kona. Oh, Bush Baby, usijali. Kona ni ngumu kweli kuchora. Chora mstari mmoja tu hadi mwisho. Inua penseli yako, irudishe tena, alafu anza mstari wa pili. Sawa kabisa Bush Baby. Sasa malizia umbo la mraba. Hakikisha kwamba unaunganisha mistari ili kupata kona. Safi sana Bush Baby. Umbo limeshaanza kupendeza, lakini umbo limekamilika?
Hapana.
Sasa huu ndo mraba. Tuhesabu pande pamoja.
1, 2, 3, 4.
Safi. Na mraba una kona ngapi?
1, 2, 3, 4.
Vizuri. Bush Baby, unataka kupaka rangi mraba wako? Jamani, mraba mzuri wenye rangi ya upinde wa mvua.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Mraba ni umbo, pande nne sawa. Mraba ni umbo, pande nne sawa. Sakafuni tuna vigae. Kimoja kina pande ngapi?
4.
Pande zote ziko sawa.
Ndio.
Hilo ni umbo gani?
Mraba.
Mraba ni umbo, pande nne sawa. Mraba ni umbo, pande nne sawa. Tuna boksi kubwa zuri. Boksi lina pande ngapi?
4.
Pande zote ziko sawa.
Ndio.
Hilo ni umbo gani?
Mraba.
Kwenye boksi kuna nini?
Chokleti.
Chokleti ina pande ngapi?
4.
Sawa.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 saba, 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 nane, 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 tisa, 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 10, 10, 10, 10, 10, 10, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Leo watoto wazuri, nitawasomea hadithi nzuri. Happy Hippo naye anapenda kusoma na kusikiliza hadithi nzuri. Hadithi ya leo ni Naweza. Siku moja, Little Lion na Happy Hippo walikuwa wanatafuta upinde wa mvua. Kipepeo aliwaambia, ukiwa juu ya upinde wa mvua, vitu vingi utagundua. Kujua inabidi kwenda, alijibu Little Lion. Little Lion alikimbia haraka na alipanda upinde wa mvua. Alijitahidi kupanda lakini aliteleza. Happy Hippo alipanda juu ya mti na kusema, panda juu yangu Little Lion. Little Lion alifanya hivyo, lakini hawakufikia upinde wa mvua. Tunaweza, tunaweza, Happy Hippo alisema. Ni juu sana na kunateleza, ila kufika tutaweza, alisema Little Lion. Walitengeneza mabawa kwa kutumia majani na vijiti. Walijibandika mabawa na kujaribu kupaa kama ndege, lakini hawakuweza. Tunaweza, tunaweza, bado alisema. Walichukua kamba ndefu na kufunga upinde wa mvua kwa msaada wa kipepeo. Waliupanda upinde kwa kutumia kamba na walienda juu, juu, juu zaidi. Japo walichoka, hawakuacha mpaka wakafika kileleni. Katika kilele cha upinde wa mvua waliona mazingira mazuri, jua, mawingu na anga. Waliwapongeza kwa kujaribu bila kuacha mpaka wamefika kwenye kilele cha upinde wa mvua. Kipepeo akasema, sasa mnajua kuwa mnaweza kupanda upinde wa mvua. Huku wakiteleza kuelekea chini, walipiga makofi na kusema, tunaweza, tunaweza. Mwisho. Mmefurahi eh? Hadi mara nyingine tena. Kwaherini.